KASACO TV, we make it happen.
Na dada zangu pia wanaendelea kufanyiwa mapambo hapa. Mambo vipi mama?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Nani wa kuitwa?
Jojo.
Oh, nani unaitwa mama?
Irene.
Irene. Umeanza kuwa video vixen tokea mwaka gani?
Kusema kweli hamna. So mwenyeji sana.
Sio vitu vyako yani.
Nimeanzia leo jamani, hapa ndio itakuwa mara ya kwanza.
Sa walikupataje kwanza?
Hamna, walinipata kwa sababu marafiki zangu ni wazoefu sana wa hii kazi. Kwao wamepitia kwao ndo wakanipata vitu kama hivyo.
Yeah. Na Jojo, na wewe umekuwa mara ngapi unafanya hizi kazi?
Mara tatu hivi.
Mara tatu.
Ndio.
Ulianzaje? Yaani ilikuwaje mpaka wakaja wakaku approach na nini?
I say kama mimi ni mzoefu wa kunanili wa kuja kunichukua kuna nini kuwasaidia video. Sasa wanipigia simu kama vile tulikuwa na ifi yangu ndo akanipigia simu eti njoo tusaidie. Sasa ndo nikaja sasa. Sasa leo ndo kafika, unaona vitu viko sawa.
Yeah, ni hii mara tatu ambayo umefanya, ni nani aliwahi kukupa hela nzuri mpaka ukapenda ukasema okay, kumbe hapa ndo penyewe sasa hela kumbe ipo hapa?
Da, wote tu walinipa hela nzuri, nikafurahia sana. Ndio hivyo tena rafiki yangu.
Dada Irene, ni kitu gani umeona ni kigeni kabisa kwenye haya mazingira ya kazi?
Jamani, kama nilivyokuambia mimi ni mara yangu ya kwanza. Cha kwanza sijaona sijui nisemeje jamani. Makeup ndo imenikosha kiukweli. Tangu nikue sijawahi paka makeup. Kwa hiyo ndo mara yangu ya kwanza kupaka makeup kama mnavyoniona, kwa kushuti ni kuzuri.
Kwa hiyo mara nyingine ukiitwa utaenda.
Nitaenda. Yeyote yule akihitaji nitaenda.
Au tuseme ndo umeanza kazi rasmi sasa kwa video queen?
Jamani, ni wataarifu tu ndo nimeanza rasmi, yeyote akinihitaji nipo tayari, hata nitafuta, hata akipitia kwako mimi nipo tayari, atakayependa.
Au si? Huu ni mwezi wa Valentine by the way. Hivi tutarajia unatoka na nani tarehe 14?
Kusema kweli. Jamani. Hebu bwana, sijui hata nisemeje bie. Kusema kweli kwa sasa hamna. Sipo tayari, nipo kivyangu.
Kwa hiyo hamna hata booking yoyote kwamba mtu ameamua kwamba dada Irene, mimi natamani nipo single basi tutoke hiyo siku.
Hamna, sipo tayari.
Yeah.
Nishaumizwa sana.
Kwa hiyo baada ya kuumizwa umeamua kukaa tu.
Nimekaa nimetulia.
Ni tukio gani ulipigwa mpaka ukastaafu kabisa?
Jamani, hamna bwana, tuache, ni siri yangu. Siri yangu jamani, hamna.
Yes.
Mahusiano na mambo mengi, kuacha tu hivyo hivyo.
Hivi nani Jojo? Ukipewa option mbili ya kumchagua mtu mmoja kati ya hawa, aliyekutoa usichana au uliye naye kwenye mahusiano sasa hivi utoke naye kwenye Valentine, unaenda na nani?
Na yule aliyenitoa kwenye
Ishi.
jamani, hata kwa sasa jamani, Ndio hivyo.
Yeah. Ni kitu gani unakumbuka kwa ex wako by the way?
Vitu vingi sana mbona? Vizuri sana tu. Yaani ndio hivyo tena wewe mwenyewe unajua.
Hivi dada Irene, ukipewa nafasi moja ya kumuumiza ex wako, utamfanyia kitu gani?
Kumuumiza? Jamani. Nikitaka kumuumiza namtafutia mbaba fulani hivi, mrefu hivi, ambaye amejaza kifuani, kitu kama hicho, wa kumzidi.
Sawa. Maisha yanaenda hivi taratibu kabisa na ndo tumeingia mwaka bado mbichi. Umeamua kuingia rasmi kwenye shughuli ya video queen. Ni mipango gani sasa unaanza nayo baada ya kuona ili unaanza na nini?
Jamani, kuhusu. Basi utaniuliza siku nyingine jamani, sipo tayari kwa sasa, bado ndo tunapanga panga mambo ili maisha yapate kuwa vizuri.
Okay.
Na kazi yangu ninayofanya binafsi, ila kwa siku nyingine nitaizungumzia, sio kwa sasa.
Kwa hiyo tokea umefika hapa kuna vijana washajitokeza hivi kugombea jimbo?
Wanaachaje kwa mfano?
Au si?
Wanaachaje?
Kwamba wote umetema au kuna mmoja unamfikiria fikiria?
Yupo ninayemfikiria fikiria, lakini bado hajaingia akilini sana kivile.
Jojo upo single?
Mimi nipo single.
Vipi? Wangapi washajitokeza hapa kugombea jina?
Ni lazima baba. Sasa wakiona Jojo amefika hapa ni lazima.
Na kwa nini umejiita Jojo bana?
Ndio hivyo tena, ndio jina langu. Naitwa Joyce, kwa ufupi ni Jojo.
Oh, nilikuwa sijui.
Jua sasa.
Yeah, neno moja kwa mashabiki wako la mwisho kabisa.
Ba?
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Jojo, unawaambia nini kwenye video ya leo?
Tawafurahisha wenyewe tu, wataona tu show yangu. Ndio hivyo tena.
Kwa hiyo umeamua kumfunika Irene.
Ili ni lazima nimfunike, ni bonge lakini mimi membamba, lakini ndugu yangu leo itakuwa shosho.
Asinione. Jamani, asinione na ubonge wangu. Mimi mwenyewe tafanya vizuri.
Sikuone.
Mashabiki zetu kaeni tayari. Mtamuona Irene Bonge.
Mtamwona Jojo hapa.
Mtafanya vizuri. Mtafanya vizuri jamani, hata msijali.
Yaani msofu tu, mimi Jojo mtaona.
Najiamini na ubonge wangu, siwaangushi mabonge wenzangu.
Mimi ni membamba lakini jamani ni lazima mtaona show yangu, mpo.
We mwembamba mibonge.
Haya membamba sasa ndo najua show.
Tukutane kwenye rigi uwanjani.
We mwenyewe haya baadaye tutaona.
Usinitishe na umisi wako dada.
Ni misi wangu ndugu yangu ndo mzuri kuzidi.
Mimi mwenyewe nipo vizuri, nitafanya vizuri. Mashabiki mkae tayari. Na ndo nawaambia mkae tayari na ubonge wangu.
Jamani si misi nipo.
Mtaniona.
Katikati ya mabonge mtaangalia misi ni nani? Misi ndo anajua kila kitu.
Nasemaje? Mimi na ubonge wangu napambana na misi.
Utajiweza mama?
Lazima nijiweze, unanichuku.
Angalia misi wangu.
Naachaje jamani? Hamna.
Ndio hivyo mwaya.
Yes bana, nimehitimisha story na video queens ambayo nimekuwa nao siku ya leo tukiwa tunaelekea kwenda kwenye set. Maandalizi yamefanyika na yako vizuri, lakini ni kuahidi kwamba story zinaendelea. Naitwa Raston 4G, mme wenu ndivyo ninavyoitwa. Tukutane kwenye story nyingine.
KASACO TV, we make it happen.